Leo hautozimika tena. Hapo mwambie usijizime basi. Haleluya!
Amen.
Mwambie kuanzia leo wewe unalindwa na moto.
Kuanzia leo unalindwa na moto.
Sasa uko wewe na wengine tena wawili. Kwa nini? Una mtoto?
Hapana.
Ulikuja Dar kufanya nini?
Nilikuja kwa mama mdogo.
Wewe hauna matatizo ya akili. Hauna nini? Unatakiwa umpe tu Yesu maisha yako. Kwa sababu kwenye ukoo kuna uchawi, kuna nguvu za giza. Kuzishinda wewe mpaka uwe na Mungu moto ulao. Lakini nampenda Yesu kwa sababu pozeni, fufueni, okoeni, mmepewa bure, toeni bure. Mashetani walio ndani yake leo wanaaga. Mpigie Yesu makofi. Una kazi?
Ndiyo.
Kaa nyuma yake. Unafanya kazi?
Ndiyo.
Kazi gani?
Za ndani.
Ya ndani kwa mtu? Bado unafanya ama unataka kutoka?
Nataka kutoka.
Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kusema kama unaenda kupewa kazi, lakini nimetumwa kazi moja ya kuwaondoa wale walio ndani yako. Na ukimpa Yesu maisha yako utazaa watoto mapacha wawili. Kwenye ukoo wenu kuna kizazi cha mapacha. Kila kitu kiko ndani yako, lakini safari hii Bwana anakuhitaji. Utampa Yesu maisha yako, utatoka kwenye ile dini. Inua mkono wako wa kuume juu. Baba, nakushukuru kwa muujiza wa uponyaji. Nguvu za giza mlio ndani yake, haraka ondoka katika jina la Yesu. Mapepo mlio ndani, bye bye. Jivune, ondoka. Ondoka, ondoka, ondoka. Hauna nguvu ya kukaa ndani yake. Jivune, ondoke. Wewe joka uliye ndani yake. Kanisa, nyosha mkono kwake. Msichana ameteseka muda mrefu. Bye bye. Katika jina la Yesu. Namtoa kwenye shimo mlikomweka kwa muda mrefu. Wewe uliyechukua hatima yake, namna ulivyonyosha mkono na kuapisha, achia hatima yake. Jivune, ondoke katika jina la Yesu. Ondoka, bye bye. Jisalimishe kwa Bwana. Bye bye. Ondoka, ondoka, amekukataa. Ondoka, ondoka, fungasha. Ondoka na usirudi tena kwenye huu mwili. Chivue pepo mzee unasema mimi ni mtu mzima, unanitoa niende wapi? Hainihusu. Bye bye. Chivue, ondoka. Bwana umesogea hapa katika jina la Yesu. Ondoka. Jivue, ondoke. Mwachie. Mwachie. Ataolewa na mwanadamu. Mwachie. Ataolewa na mwanadamu. Na kuapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Jivue, ondoke. Bye bye. Ondoka ndani ya huu mwili katika jina la Yesu. Ondoka. Jivue, ondoka. Jivue, ondoka. Jini mwanaume unamwona anavyotuna, eh? Unamwona anavyojitunisha. Hawezi kushindana na mamlaka ya Yesu. Bye bye. Katika jina la Yesu. Unamwona anavyojitunisha. Anasema mimi siwezi kumwachia huyu, ni mke wangu. Sio mke wako, na wala hawezi kuwa mchawi huyu. Ni binti, anatakiwa azae watoto mapacha. Ondoka kwenye huo mwili katika jina la Yesu na usirudi tena. Huyo unasema niende wapi? Unaondoka. Leo ni mwisho. Unamwona anavyotuna? Mpigie Yesu makofi maana ameondoka. Pigie Yesu makofi maana hatarudi tena kwenye huu mwili. Pigie Yesu makofi maana tumemhamisha kwenye huu mwili. Huyu msichana atafanya kazi, huyu msichana ataolewa, huyu msichana atazaa watoto wa kike na wa kiume katika jina la Yesu. Umemtoa wapi? Anaitwa nani? Josephina.
Kuonana naye mara ya mwisho ni lini?
Ni mwezi wa tatu. Ndio.
Ninamwombea uponyaji.
Amen.
Usiache kumwombea kwa sababu ya mambo ambayo wewe na yeye mlipitia.
Amen.
Uko kwenye ndoa na huyo mtu? Uko kwenye ndoa na huyo mtu dada? Au uko naye kwenye ndoa? Natamka uponyaji kwa baba yako katika jina la Yesu. Pokea kazi nyingine. Njoo. Nenda na amani. Baba yako ataishi. Uko kwenye ndoa na huyu mtu? Uko naye kwenye ndoa?
Huyo
Huyu ni nani? Baba yake uko naye kwenye ndoa? Ndoa ya kanisani? Bado eh?
bado.
Anasema nini? Ana hela lakini anakupenda. Na wewe?
Nampenda.
Anameremeta. Bibi harusi anameremeta. Bibi harusi anameremeta. Bibi harusi anameremeta. Bibi harusi anameremeta. Na shela lake linameremeta. Anameremeta. Bibi harusi anameremeta. Bibi harusi anameremeta. Bibi harusi anameremeta. Huyu ana nia njema ya kukuoa. Huyo mwingine ni tapeli mwizi. Yule mwingine ni tapeli na mwizi. Huyu mwenye huyu malaika ndio huyu. Atakuoa. Mungu atatengeneza mazingira ya yeye kukuoa. Lakini simama na Mungu. Ni mume wa maisha yako. Huyu mwingine tapeli. Ila huyu naye kaa naye atakuoa. Asiache kuimba wapi? Ndicho kitu Mungu anataka afanye. Mama yuko wapi?
Nyumbani.
Nyumbani ni hapa? Ni mkoani? Anasema urudi au wewe unataka kurudi? Kila siku, kila saa, umwaminifu. Hey, ondoka, ondoka. Kila siku, kila saa, Yesu mwaminifu. Kweli kila siku, kila saa. Nimekuuliza kuhusu mama yuko mkoani.
Ndio.
Hapa unafanya kazi za ndani.
Natarajia kufanya.
Unatarajia kufanya. Utapata kazi mahali ambapo tu ni pazuri na hautoitwa mchawi. Pepo wa kichawi ondoka. Mwachie huyu. Ondoka. Hatofanya kazi za aibu. Kila siku njoo uchukue kazi nyingine. Yule pale mwisho. Ondoka. Kila siku. Mwache huyu. Ondoka. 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 Kila siku yule mweupe pale. Yule mweupe pale.
Mungu anakuponya huo mguu. Lakini fanya kazi yako ya kuwachukua watu kuwapeleka kanisani. Uinjilisti. Mwambie jirani yako, peleka watu kanisani. Mwambie peleka watu kanisani. Wakifunguliwa, neema itakuja kwenye maisha yako.
Neema itakuja kwenye maisha yako.
Haleluya!
Amen.
Huu mguu. Baba, katika jina la Yesu, natamka uponyaji kwenye miguu ya huyu msichana. Uchawi wowote uliofanyika akafungwa hiyo miguu, na kata hiyo kamba ya mawasiliano ya kipepo. Miguu inauma. Eh?
Ndiyo.
Umeacha ile kazi ya msingi, uko tayari kuirudia? Hutaki kuwaleta watu kanisani? Kasema hapana, hataki kupona. Mungu anataka na wewe ufanye na yeye akuponye. Amesema hapana, mimi siko tayari. Uko tayari kuwapeleka watu kanisani?
Ndiyo, niko tayari.
Napokea uponyaji wa miguu kwake Yesu. Tamka uponyaji.
Ndiye mwamba ni salama. Ndiye mwamba ni salama.
Kimbia pale, kimbia.
Ndiye mwamba ni salama.
Wewe ni mzima. Kwa hiyo muda wote kiri uzima. Ukisikia miguu inaishiwa nguvu, kiri uzima. Mwambie shetani, Mungu wangu mimi ni moto ulao. Natuma moto kwenye hii miguu, nateketeza kila uchawi. Mwenye moto wa Mungu alogwi. Sema kuanzia leo sitalogwa mimi.